Baada ya kuwa na sakata zito la Yusuf Kagoma. Lakini ukifuatilia hiyo kauli kwa undani ni kana kwamba Yanga wanatafuta pa kutokea, ila wameona hawana uhalali na mchezaji.
Uhalali kwa namna gani? Na ilitajwa alishazungumza naye.
Nawaza pembeni Yanga hii ambayo ipo kwenye kujinadi kwenye ustaarabu na utashi wa hali ya juu, kwa namna yoyote wanafanya mambo yao kuweka level juu na kutaka kumpita mtani wake, leo wawe na nafasi ya kumsajili mchezaji na awe wa kwao, alafu atoe tu kauli kwamba mchezaji akiomba radhi basi wao wanamwachia. Kiukweli nafikirisha, ni kitu ambacho kinaonyesha tu kwamba Yanga wamejua hawana uhalali na mchezaji, labda wanatafuta sehemu ya kutoka kwa ajili ya kujadili hicho kitu. Umehoji kuhusu uhalali wa mchezaji, si ndio? Kwenye uhalali wa mchezaji, taarifa nilizonazo za kikachero ni kwamba Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kuongea na mchezaji Yusuf Kagoma, na hii ni baada ya mlezi alikuwa anamlea anamiliki Yusuf Kagoma, Daktari Mwigulu Nchemba ambaye alikuwa mlezi wa klabu ya Singida kuposti ile posti yake kwenye Instagram kwamba anafahamu lisakata vizuri. Sasa ile timu ya Singida ilivyoachana, kuna baadhi ya wachezaji walienda Ihefu, kuna wachezaji wengine walibaki. Sasa yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walibaki baada ya kuwa na mkataba na Fountain Gate. Sasa pale mlezi aliofa huyu mchezaji aende Yanga, Yusuf Kagoma. Yanga hawakuwa na plani kabisa na Kagoma kwa sababu tayari alikuwa na Mkude, Sure Boy na Aucho yuko pale. Kwa hiyo baada ya kuonekana ni mchezaji mzuri na anakuja pale kwa maelekezo na huenda atapatikana kwa urahisi, Yanga akatuma barua rasmi kwenye klabu ya Fountain Gate. Kumbuka hapo tayari wana mchezaji Kibabage ambaye alikuwa anacheza Yanga kwa mkopo. Kwa hiyo walivyozungumza la Kibabage kulimaliza, ilielezwa wakakubaliana milioni 30 ya kumalizana na Kibabage. Na hapo hapo wakakubaliana na
Yaani thamani ya Kibabage ni milioni 30.
inaelezwa hivyo, pamoja na Yusuf Kagoma milioni 30. Lakini muda huo ni klabu na klabu. Kagoma na Yanga pembeni wakakubaliana maslahi binafsi, ndio akasinya sasa mkataba kabisa bana, pa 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 pa, Kagoma wewe ni wetu. Lakini ule mkataba ulikuwa na matakwa. Moja ni kulipa yale makubaliano mwezi wa 4 na baadaye mwezi wa 6 mwaka huu, hiyo ikiwa ni mwanzoni kabisa mwezi wa 3. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya siku zilivyokuwa nazidi kwenda, Kagoma hakuwa amepewa yale malipo yake, sijui umeelewa. Na Yanga waliingiza milioni 30 kwenye klabu ya Fountain Gate. Kitu ambacho kinaelezwa haikuwa ina ufafanuzi ni ya kitu gani. Sawa? Kwa Fountain walivyoichukua waliamini ni ya Kibabage. Kwa hiyo akamalizana na Yanga kuhusiana na Kibabage, Kibabage akapewa baraka zote za kwenda. Kwa hiyo Kagoma ilipita mwezi wa 4 bila malipo, ikapita mwezi wa 6 bila malipo. Kwa hiyo Kagoma na Fountain Gate wakaona waiandikie Yanga barua kuwakumbusha, jamani, mmejikomiti na mchezaji lakini hamna malipo mmeyafanya vipi? Inaelezwa Yanga walikuwa kimya. Sasa hapo Simba ndo akaja kubisha hodi kwenye klabu ya Fountain, bana namtaka Kagoma.
Okay.
Fountain baada ya kuona Kagoma situation yake na Yanga haijatimizwa kimkataba, wakaruhusu Simba kuongea na Yusuf. Kwa Simba wakalipa fedha zinazoelezwa milioni 70. Wakamalizana na mchezaji pembeni, wakamalizana na klabu. Kwa hiyo wakaenda kwenye mfumo, wakamuomba, waka request Fountain Gate wamuhamishe. Fountain Gate wakatoa baraka zote na lilizileta, wakamhamisha kwenye mfumo, anasoma Simba. Simba wamepewa leseni na TFF baada ya kuona mikataba, baada ya kuona kibali kutoka Fountain Gate, wakapata blessing. Sasa utata umekuja Yanga baada ya kusikia Simba amemtangaza, wakaingiza 30 nyingine. Wanadai ile ya mwanzo sasa ndio ilikuwa ya Kagoma. Kwa wao walishalipa, ni mchezaji wao. Umeona utata?
Yanga
Kwa hiyo bei zilikuwa zinafanana, ndio utata ukaanza hapo.
huku na ujanja ujanja fulani hivi.
Kwa hiyo utata ukaja hapo kwamba Yanga wanasema sisi ile 30 ya mwanzo ndio ya Kagoma.
Ticha Tiga na Lukinja, ni kama kuna janja janja fulani hivi inataka kutengenezwa kwenye hii saga na sijui lengo ni nini.
Yeah, kuna vitu vinaumiza ukisikiliza hii scenario from the background mpaka hapa. Asili yake ni nini? Unaweza kwenda kuumia sana. Ni jinsi gani dili ya football inafungwa, yaani unahitimisha dili ya football. Hapa kuna udhaifu mkubwa sana. Otherwise kwa mjumbe aliyotoka upande labda wa Yanga kwenda kuapproach mchezaji kamsainisha labda tunasema pre-contract ina ukomo gani katika tarehe, vinatajwa vitu vya kuingizwa fedha kwenye akaunti, vitu ambavyo sitaki kukubaliana.
Kwa sababu mimi nimewahi kulipwa na nimewahi kupay kwa kutumia bank. Lazima uainishe hii fedha ni ya nani na inaelekea kwenye direction ya gani.
Kuna sehemu ya maelezo pale.
Yes, alafu nowadays wamesynchronize namba za simu. Ukiingiza fedha katika akaunti yoyote itaingia kwenye mfumo wa namba ya simu kama ni ya kitaasisi au ya mtu binafsi, kwamba kuna fedha imeingia amount hii. In case huitambui, wasiliana kwa namba hizi au ripoti kwa bank manager. Atakusaidia kuziondoa na nini. Si unajua?
Yeah.
Yes, Morrison katika sakata lake la Yanga, kama una kumbukumbu nzuri, baada ya kudampu mzigo alichofanya ni kwenda ku return on the spot na ku block kwamba bwana nisingiziwe fedha katika njia nyingine yoyote. Ni vitu ambavyo vipo. Sasa unaambiwa kwamba kulikuwa kuna malipo ya kwanza ya milioni 30 kwa sababu kuna uliuza bidhaa mbili lakini haikuainishwa siku umeuza laptop ilikuwa ni lini na siku umeuza desktop computer ni lini, si ndivyo? Kwa hiyo hela unaziona kwenye account, unajua labda ndo nilipouza laptop yangu.
Wameandika, inaelezwa wameandikwa transfer fee tu.
Yeah, vitu vinaumiza sana. Lakini la pili, linaumiza sana. Huyu mchezaji yupo kwenye, ni top talent kwa Watanzania, yupo kwenye climax yake ya kiuchezaji, ndio maana anahitajika Simba, anahitajika Yanga. Thamani inayotajwa hapa kwa local based player ni ndogo sana, to be honest.
Ni ndogo sana.
Inapotajwa milioni 30 bado tutaendelea kuwapigia makofi wachezaji wa kigeni wanaozungumzwa kwenye milioni 200, 300 wanaondoka zao. Mimi huyu anacheza Geita namuona, nawaonesha watu, bwana huyu ni top talent ya Watanzania. Muda utasema yeye akina Kadikilo wale, kuna mtu mwenzao mmoja anaitwa Hofen Chikola.
Chikola.
Yeah.
Yes, yani ile Geita moja unaona huyu anatembea midfielder halisi na Kevin Nation yule bwa mdogo kabisa.
Alikuwa na Kevin Nation pale kwenye midfield.
Sasa kafika kwenye kuhitajika Simba na Yanga, alafu bado tunaambiwa thamani ya fedha zinatajwa ni milioni 30 30 kwa uhamisho wake labda miaka miwili au mitatu au mmoja, bado thamani inakuwa sio sahihi. Ina maana wachezaji wa Kitanzania nawaona kwenye kukandamizwa. Lakini overall nikijibu swali lako, naona sasa udhaifu wa management ya player, uweledi wa player kwenye swala la transfer. Umenielewa? Uweledi wake ukoje? Sasa umefika kwenye tunasema goli la mkono, si ndivyo? Kwenye kufunga goli la mkono, funga goli kweli, kesho kesho kutwa zikitokea lawama za huku na kule, wewe personal umenufaika vilivyo.
La mkono. Kwa nini Yanga wanaendelea kuhoji kuhusiana na Kagoma licha ya kwamba ameshatambulishwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Shida yao ni nini Young Africans?
Ndio ile nilosema awali, wanaamini malipo waliofanya ya kwanza wao wanasema ni ya Yusuf. Kwa hiyo walilipa transfer fee ambayo ilitosha kuifanya Yanga na Fountain Gate kuwa kwenye biashara moja.
Lakini Fountain wameirudisha hiyo pesa ama haijarudishwa
Ile imekuwa wao wameitem ni ya Kibabage kwa sababu walianza kumpeleka Yanga Kibabage kwa mkopo kabla ya issue ya Kagoma.
kwa mkopo?
Issue ya Kagoma ilikuja baadaye.
Na ishu ya Andabwile kaingiaje?
Sasa taarifa zinaeleza kwamba baada ya iko kimya na Yanga kuhoji maswali kama haya, wakaelezwa kwamba issue ya Yusuf imekufa, ndo kumchukua Aziz Andabwile ambaye pia naye alikuwa anacheza na Yusuf kwenye klabu ya Singida, Fountain Gate, ndo Andabwile kwenda Yanga kwa sababu inaonekana walikuwa na uhitaji wa kiungo.
Wa kiungo.
Sasa kule imeonekana na ofa kucheza beki, wamemchukua. Kwa hiyo wamemtoa kwenye hiyo hiyo klabu moja. Kwa hiyo kule imewezekana kwenda bila mazongozongo yoyote, na timu imewakubalia Yanga, imemtoa kwenye system, kila kitu kawa sawa.
Kwa thamani ile ile.
Shida ilipokuja tu Simba kuhusika kwenye issue ya Kagoma. Sasa hapo ndo unaweza kuona issue za utani wa jadi unaendelea ligi ya nje, kwamba Simba tu walipoingia na tayari Yanga waliona wana kitu, basi hapo wamekuja mezani. Kwa hiyo kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, taarifa zilizonazo za Kachero ni kwamba kule inaonekana kama Simba hana kesi na Fountain Gate wao wanakaa kufanya biashara na Yanga kwa sababu hawakupokea malipo wanadai, na Yanga hawakutekeleza mkataba wake.
Na Yanga.
Tumemsikia Mbuzi anasema wao waliomuuza wamemuuza kwenda Simba. Kwa hiyo Yanga yeye hoja yake inakuja, sio kama tujafanya, tumefanya ile 30 ya mwanzo na wao na mchezaji wamekubaliana. Kwa hiyo ndio maana kukaa kuna lugha kwamba Kagoma na Yanga wamalizane. Issue ya kumalizana nadhani ni kurudi kwenye ule mkataba na kuongea kwamba bwana, hamkutimiza matakwa yangu, mkataba ukawa umekatika. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeenda klabu ya Simba. Kitu ambacho naona mimi kwangu sioni kama kuna kesi kubwa.
Huoni kama kuna kesi, lakini ukizingatia yote haya upande wa Young Africans Tiga na ni kama kuna namna wanaitengeneza iwe story kubwa licha ya kwamba wao hawahusiki, mchezaji ni wa Simba tayari. Najiuliza timu hizi kubwa, si Yanga peke yake, hata Simba pia, maana imepita migogoro ya Wesu Wesu na kina nani hapa, wanakosa viongozi waadilifu Au wanajivisha wale viongozi wanajivisha upapa kwamba hakuna kitakachoshindikana kutoka kwenye vilabu vidogo.
Ya, uko sahihi sana, swali zuri sana. Na hata leo kwenye platform yetu nyingine kuna eneo nitaka kukumbusha kwamba haya yanayofanyika ni kwa sababu yanahusu mapapa wakubwa, giant teams za ndani. Ndio maana unapewa room ya kwenda kukubaliana nje, then mrudi na hitimisho kwamba kama ni mwanamama anachagua mumewe atakuwa yupi kama imetokea kugombea kwa kiwango hicho. Wengine kuna overtorture, wengine yani hii migogoro inayotajwa kwenye inayotajwa sana kwenye usajili na kwenye vyombo vya habari kwa sasa, kwa sababu inahusisha vilabu vikubwa vya Tanzania.
Usajili.
Lakini mimi na hakika chini vile vilabu vyetu visivyokuwa na mvuto mkubwa na vyenyewe vina migogoro hivi, si ndivyo? Lakini kwenye kubageni kwao hawapewi room ambao wanapewa au majiant.
Simba na Yanga. Kwa hiyo sheria inachukuliwa mapema tu.
Yani ndo yes, na majiant wanavyokwenda kumapproach mchezaji wanaweza kuwa wanajua ABC, wakasema sisi tutatumia nguvu yetu kwa kuhamishia huku na utacheza upande huu, sisi tuna ukubwa huo, tuachie sisi.
Wewe tuachie sisi.
Hiyo ipo kwa kuiona, kwa kuishuhudia, kwa kuiishi.
Lakini pia Maziku swali lake mimi nikitazama ni kana kwamba Yanga wanataka kukwepa aibu ya kuonekana wameporwa mchezaji na Simba, au mchezaji ambao wao walimtaka, Simba amekuja amemchukua.
Lakini kiuhalisia wameporwa.
Kiuhalisia neno ambalo ni kwamba Simba waliwazidi ujanja.
Ndio kuporwa shehe. Yaani mimi na tumeenda kuchumbia sehemu moja, mmoja akaoa, manake ambaye hajaoa akazidiwa.
Tonge mkononi. Huo mfano utoe.
Basi huyu si kiungo
Ticha, kabla hujaendelea, huo mfano kwa sehemu moja utoe.
Ya, sawa, nimeutoa.
Kwa sababu wewe umeoa, usije kuonekana uliniwahi.
Ah, una uyanga yanga wewe.
Na mimi sitaki aibu. Kuonekana nimeporwa.
ya mimi nilichokuwa nasema kumchinja kobe ni timing, yani maarifa kwenye kumchinja kobe.
Ticha wasemaje?
Akisharudi kwenye jumba lake utashinda wewe unapiga mgongoni pale panga lingine umemkosa. Young Africans kama ni kweli walifanya approaching ya kwanza official, alafu akamsainisha pre-contract, basi wao wenyewe wana makosa kwenye kuhitimisha. Pre-contract ina maana kukulimiti usipokee ofa nyingine kwa sababu mahitaji yako kwao na yanahitaji usubiri mkataba wako uexpire. Yaani wanakufungia mipaka usifanye mazungumzo na mtu mwingine. Sasa kuna vitu viwili. Maybe ule mkataba ulikuwa na udhaifu wa kivipengele ambao unaweza kumruhusu kubreach, au ulipita muda automatically ukawa expired, ikamruhusu huyu afanye mazungumzo na timu nyingine, watu wakapita naye.
Ndio wa mwezi wa 6.
Sasa kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye sakata hili, ndio maana nimegusa kwenye nafasi ya wachezaji, si ndivyo? Yeye mwenyewe mchezaji, uelewa wake, management inamsimamia. Nimekuja kuzungumza nafasi ya mamlaka hizi hasa kwenye kutoa kamati zile. Mimi kwenye kamati nimewahi kufikishwa kama mshtakiwa. Unajua kesi nzuri ufikishwe kama mlalamikaji, angalau unakuwa uko safe side. Nimeshindwa sawa, lakini ukiwa mshtakiwa, maana ukishindwa kuna adhabu na unaweza ukatani kuwa mfungwa, si ndivyo?
Kuna adhabu.
Sisi nikiwa TMS manager wa Njombe mji, kuna mchezaji ukitumia neno, yani tulimkuta mchezaji ambao tuliamini hana club, alikuwa anatoka Coastal Union, bwa mdogo yule, under 20 ya Coastal Union. Sisi kwa upendo, kwa jicho la scout, tukamchukua mchezaji yule tukamsainisha Premier League, timu yetu Njombe mji yule pale. Yule bwa mdogo Coastal akaja kuclaim kwamba sisi tumechukua mchezaji wao bila taratibu. Nafikiria nilikuwa nakwenda kwenye kesi pale, mwenyekiti akiwa mtu anaitwa Richard Sinamtwa. Na kwenda kwenye ile kesi katika ile kamati nina mashtaka mawili. Kuna Awadhi Salum anatoka African Lyon kwenda Njombe mji, kuna marehemu Behewa, huyu bwana mdogo baada ya kuondoka kwetu alikwenda kufariki akiwa Kagera.
Alikuwa Kagera.
Nimefikishwa kwenye ile court naijua. Ndio maana nasema ukienda huna mvuto basi hitimisho lake litakuwa hivi hivi, lakini wale ambao wanaweza kuzungumzika watapata mazingira haya ambayo pia yanaweza kuendelea kujirudia mara kwa mara. Hii kesi ya Kagoma haiwezi kutoa funzo. Kuna mchezaji ata double sign kwa maana ya kudouble sign. Kagoma ku double sign, si ndivyo?
Ndio.
Yeye ameipa room team kuzungumza, amekuja ameona hajatimiza anachotaka, amekwenda huko. Kuna ku double sign. Tumeziona zile kesi miaka yote. Sisi wengine tunapokuwa, kaka yetu Steven Mapunda Garincha kasaini huku, kasaini huku, mpaka maamuzi ya juu unaambiwa hadi sasa, yani taasisi nyingine za serikali zinaingilia kusovu. Au juzi tu tumeona swala la Faisal, umeona mpaka mamlaka zinasema jambo hili halitakuja kukomeshwa Tanzania kwa sababu ya kitu hicho.
Na Faisal. Sawa. Kuna taarifa Kachero zinahusishwa na Zawadi Mauya wakati akiwa Young Africans.
Ilitajwa bidi ambayo wanataka kumchukua Yusuf Kagoma ikiwepo ni kubadilishana na Zawadi Mauya kuelekea kule. Lakini Fountain walipokuja kugundua kwamba Zawadi Mauya anaenda Singida Black Stars na si kwenye ile ofa walioipeleka Young Africans kumchukua Yusuf Kagoma, ndiko ambako akasema kumbe mnatuzunguka, basi na sisi tunairuhusu mchezaji huyu aende Simba. Hujaipata hiyo, na inaweza ikawa ina tija kwamba Zawadi Mauya anahusika kwenye haya yote kwa sababu alitakiwa aende Fountain, yeye kaenda Singida Black Stars.
Kwa taarifa za Kachero nilizonazo hapana. Taarifa ni hizo, Yanga walipeleka barua ya kumtaka Yusuf kabisa. Na nimekwambia ni baada ya Singida Fountain Gate kupishana, kuna uongozi uligawanyika. Sasa uongozi unagawanyika, lakini mna wachezaji mlioleta pamoja. Kila mchezaji, kila kiongozi achukue wachezaji wake. Kuna ambao walienda kwenye klabu nyingine. Kagoma alishindikana kwa sababu yeye, Kibabage na wengine wakina Aziz walibaki kwenye klabu ya Singida Fountain Gate. Lakini mlezi wa ile klabu alikuwa ndo anamuhodhi Kagoma. Yeye akamuofa Yanga, Yanga hakuwa hata na movement na Yusuf. Kwa hiyo baada ya ushawishi, bwana mchukueni, kwa sababu imezoeleka hata Faisal alipewa kama bwana namchukueni na huyu kwenye 2018 alikuwa kwenye kubwa kuliko, akatambulishwa pale. Sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hiyo na hii ilikuwa muendelezo. Kwa hiyo mkubwa anamtoa huyu kumpeleka Yanga, Yanga baadaye ikabidi wachukue, sasa ndio kufuata formality. Sasa inawezekana walikuwa comfortable kwa sababu wanajua ni kijana wa mkubwa, ni wa kwetu. Sasa kwenye comfortability ndio Simba wakaja wakapita. Kwa hiyo kauli ni nyepesi kwamba Fountain Gate wanakaa na hawajafanya biashara ya mauzo ya kupokea hela za Yanga kuwapa Kagoma, hawajafanya.
Nyepesi kwenda Young Africans.
Na swala la mkataba ni Kagoma na Yanga la binafsi, wao binafsi. Sawa, wamekubaliana.
Nakuelewa.
Ule mkataba ungekuwa na debate kama ule mkataba ungetoka Fountain Gate kwenda, yani Yanga na Fountain Gate wanakubaliana kwamba sisi tunawauzia Yusufu pa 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 pa.
Kwenye hali ya kiuhalisia, Kagoma ndani ya Young Africans, watu wanaanza kudai pengine alichungulia, mimi kwa Aucho sichezi, acha niende Simba ambako ni timu mpya, naweza nikajitafuta kina Okejepha hawa nikaruka nao nikaonekana mimi ni imara zaidi. Asingecheza ndani ya Young Africans kwa sababu ya ubora wa Aucho.
Hiyo dhamana ingekuwa mikononi mwa mwalimu. Mikononi mwa mwalimu jinsi ya kuwatumia au kushindana.
Jicho lako sasa la scout teacher.
Yes, ukiacha bado nime appreciate ni mchezaji mzuri. Yes, ni mchezaji mzuri. Nataka kuambia kitu kwenye hitimisho langu. Si kwamba angeweza kumhofia Aucho. Wachezaji wa Tanzania, inapokuja ofa ya Simba na Yanga, my friend, mchezaji, swala jingine, mchezaji ana
Kucheza ni swala lingine. Si Faridi unamuona?
Kikubwa mjini tu.
yes
Faridi si unamuona Yanga?
bwana, wewe unajua tena, mtu wangu wa karibu huyu anajua the way unavyomsaidia mtoto, unatoka naye huku, ameshasikia ofa ya Simba au Yanga, simu yako hapokei, anaweuka.
Anaweuka.
Wakati siku nyingine unasikia brother, naomba viatu.
Tunakupa gari, tunakupa sijui nini.
Hii ukimwambia sasa hayo unayoyasema wewe, unaweza ukamwambia kwamba sasa kwa nini unataka kwenda ile klabu? Kwa nini yule mtu mbele yako ni mkubwa, nafasi yako ya kucheza ni finyu.
Ticha tutapambana ticha.
Ndo hapo ndo mme separate kabisa rasmi, yani baada ya maneno yale. Yes, kwa hiyo hakunaga ambaye anajuta kwenda kwenye hizi nani nafasi kwa sababu ya malipo mazuri ambao huwa wanapaswa kulipa.
Mnagombana hapo.
Lakini all in all dhamana ya kucheza ingekuwepo kwa mwalimu.
Mwalimu.
Lakini kama tu swali very simple, kumchallenge Aucho angetakiwa afanye kazi sana. Aucho amecement ubora wake ndani ya Young Africans 3 season, na sasa hivi ugogoro wa Aucho haupo huko dunia ya mpira. Juzi nilikuwa kijiwe kimoja Kariakoo na gahawa kidogo Tambuu,
Mambo yako
Najua mambo
yes.
yale.
yako.
Ubishani mkubwa Deborah Fernandez na ndugu yako Khalid Aucho, nani super midfielder kwa sasa.
Khalid.
Sasa liache hilo, sitaki tulijadilia hapa. Ninachotaka kusema kwa midfielder wengi hasa wa hapa ndani, Aucho yuko mbele yao kilomita kadhaa mbele. Kwa hiyo kumchallenge angetakiwa afanye ushawishi sana.
Ingekuwa kazi. Lakini kuna kitu ungeweza pia kuangalia ticha na Maziko. Mtu baada ya Kagoma kosekana, Yanga alimpata Azizi Andabwile.
Andabwile.
Nafasi yake kwenye kosti ya Yanga ikoje? Either beki au kiungo wa kati. Bado ni squad player wa rotation. Anaingia pale inapobidi sana. Lakini huyu ni mmoja. Tukumbuke Yanga wamemsajili Duke Abuya. Abuya ambaye anacheza pale kwa Mudathir. Sio kwa Aucho, pembeni ya Aucho kwa Mudathir, ambao mwanzoni alionekana amechukua namba ya kumchallenge Mudathir, lakini kuna time sasa Mudathir ameanza kuchukua kwenye namba. Kwa Sasa hebu waza quality ya Duke Abuya, itafsiri ile vizuri. Alafu yule anasubiri kwenye benchi. Nadhani ingekuwa rahisi Yusuf kuingia pembeni ya Alidi.
Sasa Yusuf si anangecheza kwa Aucho? Maana yake si namba 6.
Alafu Aucho akaende.
Hawezi akacheza mechi zote Aucho.
Sawa, hata hizo ambazo Aucho hakuwepo alikuwa anaingia Mauya, nani Shua Boy. Na ni kwa nini? Ya ustadi wa kupiga pasi. Ukimtazama Yusuf na Salum Abubakar Babu Kaju kwenye kugawa upendo, afu anaifuata tena, wanafanana ndugu yangu?
Wewe unaleta zilipendwa.
Hawafanani. No, hata sasa hivi
Babu Kaju kweli unaanza naye mbele ya Yusuf Kagoma?
kocha anataka kitu gani mchezaji ananipa? Yanga wanamtumia sasa mimi nani mimi sina kupa mfano ambao unauona Yanga. Aucho umuone hiyo mechi utamwona Babu Kaju. Na ndo anayepiga hizo pasi, sio mimi, Gamondi anampanga.
Tunaweza tukamtemu Yusuf Kagoma ni moja ya viungo wale namba 6 asili wazawa, akawa ni bora kuliko wengine waliopo. Teacher Tigan, ukiangalia kwenye kizazi cha sasa
Yes, katika yes, hilo linaingia. Kumtems tu miongoni hata kama yes, hata kwa zao, hata kama unahitaji watano, watatu ataingia.
kwa wazawa anaingia.
Yes, ataingia.
Una mashaka
Huyu like kina Mkude, unajua Mkude ukingoni. Huyu ndo anakuja kwenye climax yake. Umenielewa? Huwezi kumuondoa katika watatu. Mimi nakumbuka siku moja, mwaka mmoja miwili nyuma, kama sio mmoja, hakuwahi kuitwa timu ya taifa, alikuwa kwenye fomu nzuri sana Singida.
Kabisa.
Mimi nikaandika, nikakorofishana na watu kwa mtizamo. Leo naona napata ushindi pale ambapo mapapa wakubwa wanamhitaji kwa kumgombea. Ndio maana nasema jicho la mtu linatofautiana. Nishawahi safari moja
Tena huo msimu alikuwa mchezaji bora wa Kombe la Mapinduzi, Yusuf Kagoma.
Weka Gerson Gwalala kutoka Coastal Union, weka Semfuko kutoka Coast, weka Mudathir Yahya kutoka Young Africans, weka Adolf kutokea Azam FC, ingiza Yusuf Kagoma, wazawa hawa wanaocheza eneo moja.
Mtasingwa.
Sijui nani nimemsahau, labda Kelvin Nashon ambaye naye safety ya maji, lakini tumweke hapo. Najim Musa vipi? Tumweke hapo. Kagoma anabaki the best.
Kagoma hapo na Mutasingwa ndo dili. Ndio atakuwa anachuana kwa sababu huyu Najimu mtoe ni typical number 9, number 8 I mean.
Weka Azizi Andabwile pia.
Right. Attacking midfielder zaidi.
Mtoe Semfuko is the typical number 8.
Semfuko namba 8.
Gwalala ni mchezaji ambaye very rotational.
Japo nowadays kwenye mfumo wa kucheza wanacheza pamoja.
Unacheza pacha, lakini pia mtoe Semfuko.
Na mimi niongeze moja kabla
Hapo Mutasingwa na huyu bwana ndio wachezaji ambao naona
Ticha unamuongeza nani kwanza?
yani mtu pekee ambao hatakiwi kuingia kwenye mjadala na hawa ni Mudathiri.
wanafanana.
Mudathiri.
Na Mudathiri pia mtoe.
Yuko a thousand kilometer far kutoka walipo. Umejua matairi ya gari kama umenoti, unaweza kuwa unapanda gari lakini hujanoti. Yale matairi ya nyuma hayawezi kuyafikia mbele. Wewe unapofanya mzunguko na yule amefanya mzunguko. Kwa hiyo
Maana kama Mudathiri tunamtoa, hata Mzamiru Yassin nimefanya vyema kutomweka.
Yes, kwa sababu Mzamiru sio typical 6 anayehold.
sawa, yes, na wamesha achieve na, yes, yani wameachieve makubwa. Yani kutokana na talent zao wamesha achieve makubwa. Ukiwaleta hawa wanaojitafuta sasa hivi, huyu ndo anaingia Simba, ana mechi mbili Simba. Sasa ukirudi unataka kumfanyia comparison na Mzamiru, anaingia 2016 anatoka Mtibwa na yule Mohamed Ibrahim Mo.
Yeah.
Mohamed Ibrahim Mo.
Yes, anaingia na Kichuya. Angalia the way ambavyo yupo Simba miaka mingapi na anacheza na kwa walimu wote.
Na kipindi kile alikuwa hachezi namba 6 kipindi kile.
Alafu ukimleta chipkizi dhidi yake, hapana, umtendei haki.
Mimi nitaondoka na Mutasingwa mbele ya Yusuf Kagoma.
Unaondoka na Adolf.
Yes, Adolf naona ana ofa vingi kuliko Yusuf.